Swala la hija ni swala ambalo linaratibiwa kiofisi na ofisi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaitwa BETHA kwa mashirikiano makubwa na mwongozo kupitia Wizara ya Hija ya Saudi Arabia. Si swala kwamba wewe tu unataka kwenda haji ukakata tiketi ya ndege ukaondoka, huwezi. Lazima uingie kwenye mataasisi, uanze maandalizi mapema, halafu uweze kuondoka kuelekea kuunganisha pamoja na wenzako, kuondoka kwa magrupu kuelekea kutekeleza ibada ya hija. Hivyo Wizara ya Hija ya Saudi Arabia imetoa mwongozo na inatoa mwongozo kila mwaka, na miaka hii miwili iliyopita na tulionao, miongozo yao mikubwa ni kuhusiana na muda wa kujiandikisha kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija mwaka husika kama huu. Wanavyotaka watu walipie mapema. Mtu achague shirika analolihitaji, kusoma shirika kama tulivyoelezwa kwa Zanzibar karibu ya 25, bei tofauti. Uko huru kuingia shirika analolitaka, utafuata kuelezwa sifa zao, huduma zao, utajiunga, lakini maamuzi yanatakiwa yaamuliwe mapema, kwa sababu taasisi hizi zinatakiwa nazo zijicommit mapema, zijifungamane na Wizara ya Hija mikataba mbalimbali mapema. Sasa tunawaomba sana wale wenye nia kwamba mwisho wanavyotakiwa hawa wao wameshajifunga ni Shaabani 15, yani mwezi 15 Shaabani, iwe jina lako, kila kitu chako tayari na malipo yako yameshalipwa kwenye pitia taasisi husika, na wao washaanza kuifanyia registration, na mwezi 20 Shaabani wanaanza kuprove visa, masuala ya visa yanaanza kuona kwamba masuala ya hija ni maandalizi yake ni mapema na hakuna njia nyingine mbadala. Kwa hivyo ombi langu kwenu wazee, hilo kwanza, kwa mwenye nia, mzee wake au mwenyewe uwezo anao, basi ni kuweza kujiandikisha mapema kwenye taasisi, akaanza preparation, mambo ya semina, mambo ya pasipoti, mambo ya chanjo. Ikifika tarehe husika, jina lako liweze kupelekwa, kwa sababu yanapelekwa Saudia majina yenu, maelezo yenu kamili, halafu wao wanasema huyu tuna prove apewe visa. Ndani ya muda huo ni mwezi wa Shaabani. Kwa hivyo hili ni swala la muda kupitia Wizara ya Hija, ni mwongozo wake, si maamuzi yetu. Sisi tunafuata kwa vile wanavyotuelekeza wao kupitia serikali, kupitia taasisi. Hili la kwanza napenda kuliweka wazi, na la mwisho dogo tu ni swala, jamani, inazungumzwa tu hija hija, lakini hija ni ibada, ni nguzo, na ni nguzo ambayo Allah mwenyewe kaiamrisha kwa mwenye uwezo. Mwenye uwezo kaamrishwa mwenye kutekeleza ibada ya hija kama inavyokuwa swala na nguzo nyingine. Sasa anapokuwa mtu na uwezo asitekeleze ibada hii, kwa kweli, kwa mujibu wa hadithi tunaambiwa achague kifo cha kufa ima Yahudan au Nasaran, kwa maana anakufa katika nje ya mila ya Kiislamu, kwa sababu uwezo anao, kaikataa nguzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na uwezo unakuja kwa namna mbili kama alivyoeleza mkurugenzi pale, uwezo wa kimali na uwezo wa kiafya au kisiha. Uwe na uwezo wa kimali na afya. Lakini uwezo wa kimali bimaana kwamba inawezekana huna cash, lakini una nyumba mbili tatu na magari, una mali hii, una hichi, una uwezo wa kupunguza mali yako ukatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu sana. Wengine wanakuambia mimi pesa sina, lakini ana nyumba mbili, ana mashamba, ana investment mbalimbali za kuweza kumwezesha kuitekeleza amri hii. Naomba tuwe makini na hili, tusije tukawa sisi wa kuikataa nguzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazee wangu, hija ina fadhila nyingi. Fadhila zake hazilingani chochote ndani ya ulimwengu huu. Hata ukaambiwa basi utakuwa Zanzibar yote au Tanzania, lakini wewe basi ilinganishe malipo yako na hiyo mali ya hiyo hija yenyewe, hailingani. Mwenye kuitekeleza ibada ya hija na ikakubalika ibada ya hija, basi jaza yake ni pepo. Na wengi Allah alhamdulillah anawajalia wanakwenda wanaitekeleza vizuri na wanarudi, tunatarajia Allah anawakubalia na wanakuwa katika waja wa peponi. Mambo mengi yenye fadhila kubwa yanapatikana kule katika kutekeleza ibada ile ya hija. Ukiswali msikiti wa Maka, swala moja ni sawa na 100,000.
Msikiti wa Madina 1000. Ile swala moja unayoswali fadhila zake kwa kusali misikiti ya nyumbani ni kama umeswali. Sasa kwa siku wewe ukapata swala tano, ukapata wewe ukakaa wiki moja pale Maka ukawa waswali swala zako tano, mbali sunna, mbali kusoma Qur'ani fadhila zake ni kubwa, mbali kuleta adhkari fadhila zake ni kubwa. Yani kuna moja katika jambo ambalo linamjenga imani mtu, kumjaza imani zaidi ya kuweza kumzidi kujipwekesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni fursa ambayo mtu asijutie wala asifikirie labda milioni 20 hazilingani hata thuluthi ya kile ambacho Allah anakuridhia na anakulipa. Kwa hivyo naomba akili yetu, moyo wetu tuufunge na jambo hili katika nia kwanza, na Allah anaweza akakulipa kupitia nia. Halafu eka hizi asbabu ambazo wenzetu wamezileta, jiunge, anza kupeleka shilingi 50,000. Umeondoka hujatekeleza, una asbabu ya kumjibu mbele ya Allah, ya Rabbi, mimi mpaka kwenye mfuko nimewekeza kutaka kutekeleza jambo hili la kheri na jambo hili la amri yako lokueleza. Yani unaweza kujieleza mbele ya Allah, lakini wewe unapokea tu, unafikiria mimi baada ya kustaafu. Hija lazima uwe na nguvu. Sasa hivi kuna maeneo lazima utembee kilomita 4-5 kwa mguu, hakuna gari. Ukishakuwa mzee miaka 60, hali hairuhusu, utaweza vipi? Hija ni ibada, ni matendo, si swala la kufika tu airport ukasema nishafika Saudia, nishafika Maka. La, kuna operation za matendo yafanye. Kwa hivyo unapofanya mapema ukiwa na nguvu, Allah anakupa wepesi na ile imani yako inazidi, na ile ndio kwamba tunafanya dini mwanzo tukiwa na nguvu zetu, Allah atatujalia wepesi.